Na mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Urusi imesema kwamba haiko tayari kuzungumza na Ukraini. Urusi imeondoa uwezekano wa kuwa na mazungumzo ya amani pamoja na Ukraini kufuatia mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa na Kiev katika eneo lake. Rais Zelensky amesema operation inatimiza malengo iliyowekewa. Ukraini imesema kwamba operation hiyo inalenga kuunda eneo salama na kumaliza kabisa vita vya mataifa hayo mawili jirani. Agosti 6, Ukraini ilituma vikosi vyake katika eneo la mpaka na kuanza kushambulia mji wa magharibi wa Kursk, mashambulizi yanayosemekana kuwa ni mabaya zaidi tangu Urusi iivamia nchi hiyo mwezi Februari mwaka wa 2022. Hatua hiyo imeikasirisha Urusi na kuishtua jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo Moscow kupitia mshauri katika sera za kigeni Yuri imesema kwamba imesogeza mbele matumaini ya kufanyika mazungumzo ya amani kati ya nchi yake pamoja na Ukraini. Hayo yakiarifiwa, Ukraini inayolenga kuendelea kuishambulia Urusi imeamuru familia zilizo na watoto kuondoka mara moja katika mji wa Pokrovsk, huku vikosi vya Urusi vikionekana kusogea katika mji huo ulio na idadi ya watu karibia 53,000. Urusi pia imeanza kuhamisha raia wake kutoka katika maeneo hatari ya vita. Shirika la habari la TASS limesema takriban watu 12,000 wamehamishwa kutoka katika miji 9 inayopakana na Kursk ili kuzuia mauaji ya raia wake wakati wa mashambulizi hayo. Wanasema wakati nchi hizo mbili zikiendelea kushambuliana, Ujerumani imekanusha madai kuwa inadhibiti uungwaji mkono wake wa Ukraini kufuatia vikwazo vya bajeti. Msemaji katika serikali ya Olaf Scholz amesema kwamba Ujerumani inaendelea kujitolea kuiunga mkono Kiev kwa muda wote unaohitajika. Uingereza pia kupitia waziri wake mkuu Starmer imeunga suala hilo hilo na kusema uungwaji mkono kwa Kiev hautatetereka, akijibu kauli ya awali ya Rais Zelensky aliyesema kwamba uungwaji mkono wa Uingereza kwa nchi yake unayumba. Kwingineko, waziri mkuu wa India Modi ataitembelea Ukraini wiki hii baada ya Kiev kumkosoa kwa kumkumbatia Rais Putin. Wakati wa ziara yake na mshirika wake Urusi, Modi atakuwepo Ukraini tarehe 23 mwezi Agosti na makubaliano kadhaa ya ushirikiano yanapaswa kutiwa saini. Viongozi wa mataifa hayo mawili wanatarajiwa kujadiliana kuhusu masuala ya ulinzi, uchumi pamoja na biashara, sayansi pamoja na mambo ya teknolojia pamoja na ushirikiano katika sekta nyingine muhimu. Ziara ya Modi inafanyika siku moja baada ya Zelensky kuikosoa ziara yake siku mbili ya Modi nchini Urusi mwezi Julai alipokutana na Putin, siku ambapo makombora ya Moscow yalivurumishwa nchini Ukraini na kusababisha mauaji ya watu kadhaa. Zelensky alisema kwamba alisikitishwa na tukio la kiongozi wa Umoja wa Mataifa mkubwa wa kidemokrasia kumkumbatia kiongozi aliyemuita kwamba ni katili wa Moscow. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Urusi inapambana kuzima moto kwenye hala la mafuta. Mamia ya wazima moto wanapambana na moto mkubwa kwenye jimbo la Rostov kaskazini mwa Urusi. Moto huo umesababishwa na shambulio lililofanywa na ndege za droni za Ukraini kwenye bohari ya mafuta katika mji huo. Urusi imesema kwamba wazima moto kadhaa wamejeruhiwa. Wazima moto takribani wapatao 520 wanapambana na moto huo ambao umezagaa kwenye eneo la kilomita za mraba 10,000. Gavana katika mkoa huyo amesema kwamba wazima moto takribani 41,000 wanapata matibabu huku wengine kadhaa wakiwa na majeraha ya moto. Hakuna raia aliyeripotiwa kujeruhiwa. Na mpenzi mtazamaji, katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Mpox sio aina mpya ya uviko. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tamko rasmi siku ya leo na kusisitiza kwamba ugonjwa wa homa ya nyani ambayo inasababishwa na virusi vya Mpox sio ugonjwa mpya wa uviko unaosababishwa na virusi vya korona. Taarifa hiyo imetolewa baada ya kuibuka kwa aina mpya ya kirusi cha Clade 1 kinachosambaa kwa kasi katika bara la Afrika na ambacho kimezusha wasiwasi kimataifa. Mkurugenzi wa WHO Katika kanda ya Ulaya Hans Kluge amewaambia waandishi wa habari kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kwamba inafaa kuishughulikia Mpox kwa pamoja katika kuweka mifumo ili kudhibiti na kuitokomeza kimataifa. Msemaji katika shirika la afya duniani amesema kwamba WHO kwa sasa haijatoa mapendekezo ya watu kuvaa barakoa. Na pale Kenya tunaambiwa kwamba mahakama ya juu kabisa nchini Kenya imetengua uamuzi wa sheria za kifedha. Mahakama ya juu nchini Kenya imeisimamisha uamuzi uliotolewa na mahakama ya ngazi ya chini uliosema kwamba sheria ya fedha ya mwaka wa 2023 ulikiuka katiba. Mahakama hiyo ya juu imesema ni muhimu kudumisha uimara katika bajeti mpaka hapo hoja ya rufani za serikali zitakaposikilizwa mwezi ujao. Mswada wa bajeti inayowasilishwa bungeni kila mwaka ndiyo njia muhimu kwa serikali kupanga hatua za kuingiza mapato ikiwa pamoja na kupandisha kodi. Hukumu iliyotolewa na mahakama ya rufani mwezi uliopita ilikuwa ni pigo kwa serikali ya Rais William Ruto ilipoamua kwamba sheria ya bajeti ya mwaka wa 2023 ilikiuka katiba. Uamuzi huo ulifuatia hatua ya serikali ya Kenya kuondoa mswada wa bajeti wa mwaka huu mnamo mwezi wa Juni kutokana na maandamano ya vijana. Rais Ruto amesimama njia panda kati ya matashi ya wananchi pamoja na masharti ya mashirika ya mikopo kama vile shirika la fedha la kimataifa la IMF. Na pale nchini Malawi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepokea fidia ya dola milioni 11 za athari ya ukame. Serikali ya Malawi imepokea fidia ya bima ya dola za Kimarekani milioni 11.2 kutokana na athari za ukame unaohusishwa na El Nino. Wanasema kitita hicho kimelipwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika baada ya nchi hiyo kutangaza ukame kuwa ni janga la taifa mapema mwaka huu. Fedha hizo zitasaidia kutoa chakula kwa kaya zipatazo 235,000 katika mkoa ambayo imeathirika zaidi na ukame. Aidha, benki hiyo ya Maendeleo ya Afrika imesema zaidi ya kaya 100,000 zitanufaika na msaada wa malipo ya moja kwa moja. Rais wa Malawi Chakwera ameyataja malipo hayo kuwa ni njia ya kuokoa maisha ya watu wanaoishi katika mazingira magumu nchini Malawi. Mvua zilizonyesha kati ya mwezi Novemba pamoja na Aprili, anakwambia zikiambatana na hali ya El Nino, zimechangia mazao kushindwa kustawi katika maeneo ya kusini mwa Afrika. Pale nchini Tunisia tunaambiwa kwamba msemaji wa shirika la kutetea haki Human Rights Watch Bassam amesema kwamba mamlaka nchini Tunisia imezidisha ukandamizaji kwa wanaomkosoa rais wa nchi hiyo. Human Rights Watch imesema hayo huku ukiwa imebaki muda zaidi wa wiki 6 tu kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais katika nchi hiyo. Human Rights Watch katika ripoti yake imesema serikali imewafunga makumi ya wapinzani na wanaharakati mashuhuri. Kiongozi huyo ameongeza kusema kwamba mamlaka ya Tunisia imeuondoa karibu wagombea wote wakuu kutoka katika kinyang'anyiro cha urais na hivyo uchaguzi huo umebaki kuwa kama ni utaratibu wa kawaida tu. Viongozi mashuhuri wa upinzani, wanaharakati pamoja na waandishi wa habari wamekamatwa na kutiwa ndani. Miongoni mwao ni Bibi Abir Moussalem, mkosoaji mkubwa wa rais huyo Kais Saied.